Mambo vipi? Mimi ni Voice of Siraji. Unaweza kuniambia wewe ni nani kwenye sehemu ya comments hapo, kwa sababu mimi na wewe ni ndugu, sisi ni wanafamilia na nzuri zaidi kuwa tunafahamiana, sio eh? So bana, nina kipande cha video hapa ambacho kimezua gumzo kidogo, kama ambavyo unafahamu na kama umejaliwa kupita katika peji tofauti tofauti za Instagram, utakutana na beef ama majibizano ambayo yanaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba sasa hivi. Diamond Platnumz kupitia peji zao za Instagram wamekuwa wanajibishana kutokana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na wao kwamba wao ni wakubwa zaidi. Sijui kama unaelewa hiki kitu eh. Sasa kupitia peji zao za mitandao ya kijamii, Alikiba ma Diamond Platnumz bana alianza kumdiss Alikiba kupitia Insta story yake, na Alikiba Diamond Platnumz alikuja kuzungumza swala hili na kusema kwamba ali screenshot I mean, alikuwa yuko ana watch video ya Honey ya Zuchu na unazungumza sasa hivi na siku moja, lakini iko number 1 on trending, na akaambatanisha ujumbe ambao ulikuwa unasema da, yani licha ya kurisiti mtihani lakini bado mmepigwa tena na Zuchu. Halafu katoto ka watu hakajafanya interview wala hata part. Tatizo mfalme nao umezidi sana kuandikiwa siku hizi, ungejitungiaga zako tu kama unavyofanyaga. Mbona watu wanapendaga tu vile? Anyway, basi enjoy na Honey. This is Wasafi. Akamaliza hivyo. So kauli hiyo bana ilikuja kumuibua mfalme kwa sababu as you know mfalme ama king bana ni Alikiba, na kitu ambacho watu walikuja kushangaa ni kwamba Diamond Platnumz anaweza kumuaddress au mfalme namna hii waziwazi, kwa sababu watu wanaelewa kwamba ni watu ambao wanatofautiana, wana tofauti ambazo zipo, sio? Sasa Alikiba baada ya posti hii alikuja kumjibu Diamond Platnumz. Yeye akasema kwamba sema Quavo mdhaifu sana, tupati tuwili tutatu na marafiki, interviews kadhaa na XXL, roho inakufukuta kutwa Insta story, halafu inabidi uzoe kuhusu ngoma mfululu kali. Akae kwenye mabano akaendelea kusema otherwise roho yako chafu itakutia stress siku uje ku-odd, au sio? And baada ya hapo lakini pia Alikiba alikuja ku-address caption nyingine ambayo ilikuwa ikisema halafu umepata nafasi itumie vizuri mdogo wangu, hela unazowekeza kuletea figusu kwenye mitikasi ya wenzio, ungeenda hata vocal training na kuunda a good production team ili uache wivu na kugandamizia. Sema najua unaikubali sana Sumu, akaitag pale hashtag Sumu. Kuna hii love song isikilize, kali sana, kika emoji ya kucheka. Yaani Alikiba anavyomu address Diamond Platnumz ni kama watu ambao wanataniana, ni kama watu ambao wanakaa na kupiga story vile. So hiki kitu na chenyewe kuna watu akawa wanajaribu kufikiria vizuri, hawa watu kweli wana bifu eh? Lakini baada ya hapo bana Diamond Platnumz alikuja kumjibu Alikiba kupitia Insta story yake, ambapo huko alikuja kuandika maneno mazito kidogo, na hapa akaandika kupitia Insta story yake akasema, asa Malkia, wewe ungewekeza kwenye production gani? Umewekeza kwenye production gani? Wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20. Audio yangu moja ni sawa na audio zako 20. Tatizo unaokaa nao hawakwambii ukweli, wanakudanganya, na ndio maana nimekukuta kwenye muziki na nimekupita kila kitu, kimauzo, kituzo, kifollowers, subscribers, viewers, listeners, kibei za show, kimaendeleo, kiufupi kila kitu. Kibebes, usiongee maana habari yangu hadi na Amina nadhani unayo. Miaka karibia 20 kwenye muziki, lakini hadi leo barani Afrika umeishia kufanya show East Africa tu. Tena East Africa yenyewe kuna nchi hujawahi kufanya show. Halafu hiyo tabia ya kujidanganya eti una vocal ndio inakufelisha, maana wewe si vocalisti, wewe ni mbanapua. Vocalist ni mtu kama Barnaba, Damian Soul. Kawasikilize, wekeza kwenye ubunifu na strategies nzuri za promotion, itakusaidia. Wewe unabana pua na mambo ya kubinyabinya pua ndio nchi zingine hawayataki, wanataka ubunifu kwelikweli. Mtu kama Burnaboy au Davido ni somo tosha kukajifunze, na hapo unatakiwa unishukuru, maana ndio tegemeo lako pekee lililobaki kwenye kukuboost walau kuongelewa unapotaka kufanya promotion. So hiyo ilikuwa ni kauli ya Diamond Platnumz ambayo ali address kupitia page yake ya Insta story ikisema kwamba yeye anamzidi kwa kila kitu, hiyo ni kimauzo, hiyo kituzo, hiyo ni followers, sijui viewers, listeners, bei za show na vitu kama hivyo. Akasema yeye amemkuta katika mziki, lakini still bado amemchapa katika engo zote, kuanzia fedha na vitu vyote ambavyo unavizungumzia. Lakini kitu ambacho kimemake headlines ni hiki.
Ama hili neno ambalo umesema habari yangu hadi na Amina, habari yangu hadi na Amina, nadhani unayo. Sasa hiki ndio kimekuja kuibua maswali mengi na kutoka kwa watu tofauti tofauti akiwemo celebrity kwamba hii habari ambayo anazungumzia na Amina anayo ni ipi, kwa sababu kama ambavyo unaelewa Amina pamoja na Alikiba ishawahi kuwa mke na mume, na of course mpaka sasa hivi kwa sababu Alikiba bado hajatoa talaka, so Amina ni mke wa Alikiba. Sasa Diamond Platnumz anachozungumza kwamba habari yake anayo na Amina, manake ni kwamba ashawahi kudate, ni maswali ambayo anatakiwa kujiuliza. Wameshawahi kumeet somewhere, ni maswali ambayo anatakiwa kujiuliza. So hiki hapa kitu na chenyewe kimeleta gumzo zaidi, but baada ya hizi figisu figisu zote za majibizano ya hapa na pale, kitu ambacho kimekuja kushangaza ulimwengu kwa muda mfupi ni kutokana na kipande hiki cha video ambacho nimekuwekea hapa. Hiki kipande cha video ninaweza nisi play audio yake ni kutokana na copyright issues, sio eh? Lakini kinachoimbwa hapa ni ngoma ya Alikiba Sumu, na hapa yupo Abdukiba pamoja na Diamond Platnumz, yupo Jux, yupo Mbosso na baadhi ya macelebrity tofauti tofauti ambao wako hapa. Kama unaweza kumuona kuna huyu comedian yupo hapo. So kuna watu tofauti tofauti, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi na kimeweza kumibua mpaka Mange Kimambi yuko naye akazungumzia swala hili kwamba hivi hawa watu wana beef kweli au wanatuchanganya eh? So ni kitu ambacho unaweza ukakifikiria mara mbili mbili eh? Hawa watu wako serious. Na hii utakumbuka ni siku ya jana ya kitu kama hiko wakati wa show ya S2Kizzy pale Kidimbwi waliweza kuenjoy. I think ilikuwa ni backstage kitu kama hiko, na kama sio backstage basi walikuwa ni sehemu fulani hivi ambayo walikuwepo, sio? So nimesema nikuwekee issue hii uweze kuitizama. Hawa watu wana ugomvi mkubwa. Imekuwaje rahisi kiasi hicho kwa Diamond Platnumz, Jux, Mbosso kucheza ngoma ya Alikiba pamoja na Marioo Sumu, ambayo sasa hivi mitandaoni kumekuwa na mambo mengi sana. Manake ni nini? So hayo ni maswali ambayo mimi na wewe tunatamani tupate majibu yake kuhusiana na hilo. Hawa watu wanafahamiana vizuri, hawa watu wanaendelea kupiga story huko DM wapi, ma WhatsApp, afu sisi huko nakuja kutu pretend. Ni kitu ambacho nao nataka kujiuliza. So msikiliza, tizama and then nipe comments yako kwenye comment section hapo. Mimi ni Voice of Siraji, I'm signing out.